Pata mechi ya namna hiyo, ukiwa mtu wa mpira huwezi kubaki nyumbani, lazima uje uiangalie. Mechi imekuwa nzuri, Mazembe wamepata ushindi leo, lakini unaona kabisa kuna mlima mkubwa kuupanda wakienda Uarabuni, kwa sababu hawa jamaa hata hapa kidogo walikuwa wako na kasi. Lakini mechi nzuri.
Ali, mna mchezo kesho dhidi ya Azam FC. Tangu ligi inaanza mlikuwa mnatumia Chamazi. Kesho mchezo wa kwanza Benjamin Mkapa. Kwanza tuambie mmejipanga vipi kwa mara ya kwanza baada ya msimu kuanza mnarudi Benjamin Mkapa?
Yes, huu ni uwanja wetu wa nyumbani kikanuni. Tulikwenda Azam Complex kwa sababu uwanja ulikuwa umefungwa kwa ajili ya kukarabatiwa, na kesho sisi ndio wakali wa kutoa burudani hapa. Kwa hiyo tunarudi kwenye eneo la ambalo Rais wetu Samia Suluhu Hassan amelikarabati vizuri kupitia Wizara ya Michezo. Kwa hiyo kesho burudani inakuja kupatikana hapa. Na wananchi wanajua Yanga ikija katika uwanja huu 100% burudani inaenda kupatikana.
Ni kama kubadilishwa kwa uwanja kumeongeza hamasa ya mchezo huu kwenu ninyi. Ni kama mlikuwa kucheza Chamazi kulikuwa kuna namna ina wabana kwenu.
Hapana, sisi Azam tungecheza nao katika uwanja wowote wa Tanzania hii. Sio tu pale Azam Complex, hata nyumbani kwa Zaka wangechonga uwanja. Sisi tungecheza nao pale na mechi ingekuwa tamu tu. Wala hatuna haja ya kufikiria uwanja popote pale. Sisi tulikuwa tuko tayari nao wale.
Unasema hata wangechora uwanja wao tu wa kuchora bado.
Yaani hata wangeenda kwa Zaka pale uwani wakachonga wakapanga magoli huku na huku, Yanga tungefika tungekiwasha hapo.
Hali ya kikosi pengine wajuze wanayanga mpaka dakika hii, masaa yamesalia kuelekea kwenye mchezo huo muhimu kwao, kwa sababu alama tatu ni muhimu.
Wachezaji wote wako tayari kwa mchezo. Tulikuwa na injury kidogo ya kina Farid Musa, lakini wamesha recover vizuri. Kwa hiyo mwalimu ana nafasi kubwa kuchagua watu ambao wanaweza kuja kutugia burudani siku ya kesho. Kwa hiyo hatuna shaka yoyote na utimamu wa wachezaji wetu, hatuna shaka yoyote na maandalizi. Kubwa ambalo wachezaji wameendelea kusisitiza ni kesho wanataka kuwaona wananchi Benjamin Mkapa. Wanataka kuona tutakuja kwa wingi kesho, tunakuja kutoa burudani. Huo ndio mchango mkubwa ambao Yanga kwa rais wetu Samia kuhakikisha amekarabati uwanja kuja kuleta burudani. Sisi hatulete hapa wagandishia samaki, tunaleta mchango wa mpira na mpira utapigwa mwingi kesho hapa inshallah.
Walisema kama hamna cha kuleta mje mfagie tu basi hata vyoo.
Hapana, sisi tunaleta mpira. Uwanja ukijengwa kazi yake nini kaka? Ya kuchezewa, na unakuja kucheza kwa burudani, hatuji hapa kukubabaisha babaisha kaka.
Na ile onyo la kwamba mjue kabisa wakati mnakuja mnakuja kukanyaga fedha zao.
Hakuna. Uliza maswali ya msingi kila achana nayo.
Ali, mechi yenu ya mwisho kwenye ligi mlishinda, labda mapumziko ambayo wiki moja wiki mbili yanaweza kuathiri nyinyi kwa namna moja au namna nyingine kuelekea mchezo wa kesho.
Hapana, kwa sababu tulikuwa na muda wa kutosha wa kutrain, lakini pia wachezaji wetu takribani 11 walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa. Wengine walikuwa Tanzania hapa, wengine wakaenda Mali, Burkina Faso. Kwa hiyo wamerejea sasa hivi wote na tunaamini kesho tutakuwa tuna mchezo mzuri sana inshallah.
Neno lako kwa mashabiki ambao watakuja kesho uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kesho ni siku ya burudani. Mashabiki wa Young Africans wanajua Yanga ukoje iona muda mrefu, kuna hali fulani unajisikia hivi. Kwa hiyo kesho niwakaribishe wananchi Benjamin Mkapa 100% tutakuja kutoa burudani hapa.
Kwa nafasi mliopo, kwa maana kwamba ili kuendelea kusogea kileleni mwa msimamo lazima mpate matokeo mazuri mbele ya Azam FC. Hapana shaka inaongeza morali na nguvu kubwa kuhakikisha kwamba mnapata alama tatu.
Kabisa 100%. Sisi tunachokitafuta msimu huu ni kwenda kutetea uchampioni wetu. Huu msimu unajua ulivyoanza huu umeshatupa picha kwamba huu ni msimu wa machozi, jasho na damu. Huu sio msimu wa lele mama. Huu ni msimu ambao inabidi tukaze viatu vyetu kamba kweli kweli, kwa sababu mambo ambayo yanaendelea, kama tutaendelea kuridhika mambo yatakuwa magumu. Kwa hiyo lazima tuionyeshe Tanzania, tuionyeshe Afrika, sisi ni taasisi namba moja inapokuja mpira wa miguu. Tutakuja kwa nguvu zote kesho na watakuja kuiona Yanga tofauti kabisa hapa inshallah siku ya kesho.
Ali, naomba nikuulize kama utawiwa kuweza kunijibu. Katikati kukutana na changamoto baada ya kamati ya saa 72 kuweza kutoa taarifa yake, lakini imeonekana adhabu uloipata ni kama wananchi wameivaa na kuweza kutoa mchango ule kwa maana ya kulipa lile deni ambalo lilikuwa linatakiwa kulipwa. Kwako wewe una neno gani kwa kile ambacho wamekifanya wananchi?
Niwaambie asante kwa sababu kubwa ambalo wao wamenifundisha ni kwamba wanathamini uwepo wangu na wako tayari kupambana na mimi katika vita yoyote. Ukiona wananchi katika mchango 200, 300, 400, 500, maana yake wako tayari kupambana na mimi wakati wote. Kwa hiyo nilisema asante na kazi inaendelea kuhakikisha tunawatumikia wananchi na kazi na furaha inapatikana.
Hapana shaka inaonyesha kwamba wananchi upendo upo.
Miaka yote wananchi upendo upo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lilali tupa kule.
Hao wengine
Lokoma TV hatuna mbambamba.
hatuna bababa.